Wa Shalom TV toka katika mji huu wa Goma, katika huduma ya mikutano na semina ya Goma Yote kwa Yesu ambayo inaendelea hapa CEPAC Office, kanisa la hapa Goma likishirikiana na Wapo Mission International toka Tanzania. Na hapa nimepata nafasi ya kukutana na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kivu ya Kaskazini, Mheshimiwa Shemse, na atakwenda kutueleza mtazamo wake na kile ambacho amekipokea katika huduma hii ya Goma Yote kwa Yesu. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Hongera sana na pole kwa majukumu ya kulijenga taifa.
Asante.
Na Mheshimiwa mbunge, Shalom TV ingependa kufahamu juu ya mtazamo wako juu ya huduma hii ya Goma Yote kwa Yesu.
Mtazamo wangu katika huduma ya Goma Yote kwa Yesu ni mzuri. Tangu ilianza sikukua, sababu nilikuwa na kilio ya mdogo wangu, sikupata wakati ya kufika, lakini leo nimefika, nimesikia mafundisho mahubiri mazuri sana. Na naona nipata Roho Mtakatifu. Imenifurahisha sana mahubiri hayo, kwani mahubiri mazuri ya kunijenga. Asante sana.
Na Mheshimiwa mbunge, wewe kazi yako kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wako wanapata maendeleo. Sasa mtazamo wako juu ya kanisa na rai yako juu ya kanisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maendeleo yanawafikia wananchi wako, nini wito wako juu ya kanisa hasa la CEPAC Office hapa mjini Goma?
Kanisa la CEPAC Office mjini Goma ni kanisa langu, ni hapo ninafuata mafundisho kila siku. Ni kanisa nzuri sana, wanafundisha, wanahubiri mzuri, wanasaidia watu kufika kwa Yesu, wanawabatiza na inatufurahisha sana katika mji wa Goma.
Baba, Mungu akubariki sana na asante kwa muda wako na Shalom TV.
Asante na wewe.
Na mpenzi mtazamaji, ni Mheshimiwa mbunge Shemse ambaye ni mbunge wa jimbo hili la Kivu ya Kaskazini, naye akizungumza machache kuhusiana na huduma ya Goma Yote kwa Yesu, na bila shaka umesikia yale ambayo ameyazungumza. Asante sana Mheshimiwa mbunge, na tunakusalimu sana toka Tanzania.